Karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 23 mwaka 2023. Karibu sana bwana mchezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni siku moja baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuzindua jezi zao ambazo jezi hizo zinaenda kutumika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke ya kwamba siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wataingia dimbani kucheza na ASEC Mimosas kutoka pale nchini Ivory Coast. Mchezo huo wa kwanza, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kupigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku majirani zao kikosi cha Dar es Salaam Young African, uongozi kwa jumla, na wao pia wameweza kuzizindua jezi ambazo zitakazoenda kutumika katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Ukumbuke kwamba kikosi cha wananchi kimeshaweza kusafiri kutoka hapa nchini Tanzania na kuelekea kule nchini Algeria kwa lengo la kwenda kutupa karatao ya kwanza kuingia dimbani kucheza na RCR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Taarifa zikieleza kuhusiana na jezi ambazo Yanga walizozitoa siku za hivi karibuni. Siku ya jana jezi zile zimezua tafaruku kweli kweli, zimeleta sintofahamu baada ya kuonekana ndani ya jezi zile kuna maandishi ambayo yaliweza kupitwa, na maandishi hayo yalikuwa yakiandikwa kama ifuatavyo. Maandishi ambayo yaliweza kuandikwa katika jezi za wananchi Dar es Salaam Yanga African ni maandishi ya Simba Sports Club, mnyama ni mwingi sana. Hayo maandishi kwenye jezi za Yanga kiukweli zimeleta sintofahamu na watu wengi wakijiuliza kimekuwaje hii, mbona jezi za Yanga kuna maandishi yaliyopita, maandishi ya nembo ama maandishi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu mawazo yakaenda mbali sana, na kila mmoja aliweza kuwaza vile ambavyo yeye anavyofahamu kuwaza kwake. Wengi wamesema kwamba huenda ikawa hii imepelekwa sababu ya Simba kufungwa goli 5 dhidi ya wananchi watani wao. Huenda ikawa imepelekwa kwa sababu ya wananchi kuwafunga Simba goli 5-1. Huenda ikawa hii ni sababu ya wao kuandika maandishi hayo katika jezi zao za Yanga. Hili kisheria nalo pia limekaaje? Huenda ikawa kisheria haliko vizuri kwenda kuitumia jina la taasisi nyingine ambazo taasisi zenye kushabiana ama taasisi zenye kulandana katika soka nchini Tanzania. Tukapata nafasi ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Iman Kajula na kutupa mustakabali hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kwa jezi za Yanga kuandikwa maneno ya Simba katika jezi zao. Majibu ya Iman Kajula, mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye amesema kwamba hata mimi nimekuwa ni wa kwanza kutazama na nimeona, lakini nikapatwa na sintofahamu kwa nini wameweza kuchukua maamuzi kama hayo. Sitaki kuamini kile ambacho walichokifanya Yanga, kwa maana kwamba ni kweli, na kama ni kweli huenda ikawa wao wana majibu kweli kweli kulingana na hiko ambacho wao walichoweza kukifanya. Sitaki kuliamini hilo mpaka pale uthibitisho na uhakika nitakapopata, ndipo ambapo nitakapokuja kulitolea ufafanuzi hiki ambacho walichoweza kukifanya uongozi wa Dar es Salaam Yanga African. Nikamuuliza swali, je, hili kisheria likoje? Labda huenda ikawa mkachukua maamuzi kwenda kuwafungulia mashtaka mahakamani ama kwenye mahakama zinazojihusisha na masuala ya mpira barani Afrika na hata hapa nchini kwetu Tanzania. Majibu ya mtendaji mkuu Iman Kajula amesema kwamba kwa sasa hatuwezi kuchukua maamuzi yoyote, kwa maana kwamba tunahitaji kufanya uchunguzi wa aina kwa kina zaidi, na baada ya kujiridhisha hiko ambacho kilichoweza kuonekana, Ndipo ambapo tutakaokuja kuchukua uamuzi wa kwenda kuwafungulia mashtaka ama kuchukua maamuzi mengine. Na nikamuuliza swali lingine, hili limekuwa ni kama jambo la kujirudia rudia. Mara kwanza baada ya kuwafunga goli 5 kufungwa na Yanga, wameweza kuchukua maamuzi ya kwenda kuyachukua mabango makubwa kweli kweli, kwenda kuyaweka barabarani na kuandika matokeo yale ambayo mlioweza kuyapata siku ya Novemba 5 katika mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Majibu ya Iman Kajula amesema waache wafanye kila kitu ambacho wao wanachoweza kukifanya. Kwa nini sisi tunaamua? Kwa maana kwamba hata sisi pia tulishawahi kufunga goli 6, goli 5, hakuweza kufanya mambo kama hayo. Hiko ambacho wao wanachokifanya ni kama vile hawaamini kile ambacho walichoweza kukipata siku ya Novemba 5. Nikamuuliza swali la mwisho mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Iman Kajula, je, hili ambalo linaloendelea nyie kwao kwa fai kulifanya katika kadhia hizi tofauti zinazoendelea kutokea, mna mpango wa kuja kurudisha hiki ambacho wao wanachokifanya siku ambapo na nyie mtakapokuja kurudisha kisasi cha kwenda kuwafunga goli nyingi, na nyie tutegemee hili kwenda kulirudisha siku za hivi karibuni, endapo mkienda kukutana katika mashindano kadhaa kadhaa ambayo mnaweza kwenda kukutana? Lakini majibu ya Iman Kajula, yeye amesema kwamba sisi ni klabu kubwa barani Afrika na tunalijua hilo. Tupo namba 8 kwa ubora barani Afrika. Tumeshapita huko hizo level za kufanya mambo ambayo yasiyokuwa mazuri na mambo ambayo tofauti na karia yetu. Ama Simba ni klabu kubwa barani Afrika na hilo sisi tunalifahamu kwa namna moja ama nyingine, lakini sisi hatuwezi tukafanya vitu ambavyo visivyokuwa vya kisheria zaidi. Simba ni klabu kubwa na sisi mambo yetu ni makubwa na hatuwezi kufanya mambo kama wao wanavyofanya. Hayo ndiyo majibu ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula, kile ambacho alichoweza kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Inki Media, kazi yetu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani zaidi. Lakini vile vile tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia platform zetu mbalimbali, kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko pia tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali, application ama notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Uongozi wa Simba wameweza kuyapokea vizuri kile ambacho walichoweza kukifanya klabu ya Yanga, na wao pia wamesema kwamba majibu yatakuja baada ya kujiridhisha kile ambacho kinachoonekana kwenye jezi za Yanga, na amesema kwamba kama itakuwa Yanga wanahusika katika hili, basi wao watakuja na jambo lingine hilo ambalo linaweza wakachukua sheria kulingana na kile ambacho walichokifanya Dar es Salaam Yanga African. Lakini pia ameweza kuitolea ufafanuzi hiki ambacho kinachosemekana kwa hivi sasa. Kama ni kweli, basi wako tayari kwenda kulichukua maamuzi ya kida, lakini kama ni uongo, basi wao watakaa kimya na kujiridhisha na baadaye wakaja kuchukua maamuzi zaidi.